Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba za asili Tanzania, pia mtunzi wa vitabu vya masuala ya nyota, ndoto, elimu za tiba za kutumia kitabu pamoja na mitishamba. Napatikana Dar es Salaam, Buguruni Marapa, kwa namba za simu 0767 393934 au 0657555550. Waweja sana. Mada yangu ya leo inasema kwamba uchawi wa kutumia hisia au uchawi wa kutumia imani. Kila kitu chochote kile kinataka imani. Kuna mtu mwingine akimeza dikropa anasema dawa hizi hazinisaidii kama diclofenac. Kwa imani ile, hata kama utamletea dikropa hawezi kupata nafuu. Ni mfano mwingine anasema vitabu vya Babu Haji bwana ni hatari sana, kila utakachokigusa kinakwenda uzuri. Sasa vitu kama hivyo ni imani. Sasa imani hiyo tunaipateje? Imani tunaijenga kwanza, wewe mwenyewe inatakiwa uwe na imani na kitu unachokifanya. Mfano kama labda unataka kufanya kitu fulani ili uweze kufanikisha. Mfano kama labda mtu akakwambia kwamba unaweza ukachukua pesa kama pesa ukaifanyia kitu fulani na ikakupa matunda fulani, mtu anasema pesa tu. Sasa sio kwamba pesa tu, pesa tu, ile pesa kama hera ndururu. Kwetu kule Kenya tunaita chapa. Ukichukua chapa kidogo ukatia kwa mkono ukaweka manuizi, unaweza kupata kitu mzuri, kwa sababu hiyo pesa hujui inatengenezwanga na nini, yale ni madini. Umeona eh? Ndio maana hata pesa za kale zinatafutwa sana. Kwa sababu gani? Zina madini fulani ambayo yana mvutano na pesa. Tizama, pesa inaenda kwa mwenye pesa, na kwa mwenye asiyekuwa na pesa kupata pesa ni kazi. Mwenye pesa anaweza akawa anashinda baa na pesa zikaingia kwa wingi. Wewe ukipata pesa ukashinda baa ndio umeisha kabisa. Pesa ni mtihani, pesa ni abris, pesa ni dawa, pesa ni sabuni ya roho, pesa ni kishawishi, pesa ni chanzo cha dhambi, pesa ni chanzo cha mtu kufurahia, pesa ni chanzo cha mtu kung'ara. Sasa uchawi wa imani unaanza hivi. Unaweza ukachukua pesa kama hizi hapa nitaonyesha pesa zangu za zamani ambazo nimeziweka kama pesa kwa nia ya kwamba kuzichukua zile pesa ukazisemea maneno kwa imani kabisa, una uwezo wa kuweza kufanikisha unachokihitaji. Kuna aina na aina ya pesa ambazo nitakuja kuambia kwamba pesa gani ambayo unaweza ukaichukua na ukainuia na ikakupa majibu. Mfano, kuna udi unaitwa money draw. Huo ni mfano. Udi huo wa money draw, nafikiri hata madukani kwangu hizo udi zipo. Hizo udi sijui zimetengenezwaje, Allahu aalam, zinatoka kwa Wahindi huko. Ukichukua pesa kama pesa, alafu nina mafuta yanaitwa money draw, na yenyewe yale mafuta ukachukua money draw ya udi, ukachukua money draw ya mafuta, ukadondosha kidogo kwenye pesa, kisha ukaifukiza ile pesa kwa imani. Alafu ile pesa ukachukua namna hii, kama hii ni pesa mfano, for example, ukaifanya hivi. Pesa kama pesa, ukachukua pesa namna hii, ukaifanya namna hii, unakaa kwa stahili hii, alafu unafunga macho. Ewe pesa, nimekufusha udi wangu. Ewe pesa, nimekupaka mafuta yangu. Mafuta haya ni mafuta ya ajabu. Ninakuomba uniletee pesa zingine. Usipende kukaa peke yako na wala usitake kubaki peke yako. Ninaomba ewe pesa, uniletee pesa kama ulivyompa pesa fulani na fulani. Unawataja wale walioneemeka ambao unawajua kwamba hawa watu wana pesa, kwa imani kabisa. Na unapokuwa unafanya kitu hiki, fanya kwa kuwafikiria wale watu na pia hisi kabisa kama kwamba umenunua gari mzuri, Uko katika gari, unatembelea gari mzuri, uko na watoto wawili, mke wako yule pale, unaishi katika nyumba nzuri kwa imani. Yani ukijenga imani, wallahi pesa kama hii ukaitunza vizuri pesa yako hiyo, na ukawa unaifanyia manuizi tu, sasa kinachobaki ni kuinuiza, unaweka labda katika biashara yako, weka katika drawer yako, unaweza ukaikunja vizuri, tunza, ficha pesa yako hiyo, hiyo pesa isitumike. Ya kwangu bwana wane, usije ukaikatibisha. Umeona? Sasa hiyo itakupa njia za kupata pesa au urahisi wa kupata pesa. Wasukuma wanaitaga hivi mwanukolo. Pesa ni dawa ya mvuto. Pesa ni dawa ya kufarakanisha. Pesa ni dawa ya kumpa mtu nuksi. Kinachotakiwa ni imani. Ni mfano unapokuta kwamba labda mtu anatumia mti mmoja kwa kugeuza kufanya mambo tofauti tofauti. Mfano kama mti wa mkunde pori. Mkunde pori unatibu, mkunde pori unatibu chango, mkunde pori unapiga, mkunde pori unafungua. Ni kila mtu na jinsi alivyosoma na kwa imani utakayoifanya. Na hasa mfano kama watumiaji wa dawa za miti, unapokuwa unaweka ile dawa, weka kwa manuizi kabisa kwamba sasa hapa nafanikisha. Kuna watu wanatumia tu majani ya mchicha na ya migomba huko, wanasaga wanawapa watu kiusanii usanii tu, lakini kwa sababu mgonjwa kaenda pale kakuta watu wamejaa, kwa imani atakuwa nayo kabisa kwamba hii dawa nimepewa kweli ni dawa, na akienda anaenda kufanikiwa kabisa. Sasa imani, tutaendelea na somo la imani ili tusiende na dakika nyingi. Imani ni kitu kimoja kizuri sana. Tumia pesa yako kuomba kitu unachokihitaji kama ni mafanikio. Asubuhi unataka kutoka kwenda kwenye shughuli zako, chukua pesa yako kwa design niliyokuambia. Hata kama utakosa haya mafuta ya Money Draw, ukakosa huo udi wa Money Draw, basi chukua pesa yako kwa imani. Nuia kwa namna hii, unakaa kitako, unafanya namna hii. Omba pesa yako, kisha maliza ile pesa, tia mfukoni, usitumie. Pesa hii ina mazingala marefu sana. Tutaendelea na somo hili la mazingala ya pesa, na hakika mtajua na mtajifunza mengi kupitia chaneli yangu. Usisahau kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine waweze kupata masomo yangu zaidi na zaidi, wabeja sana. Na pia niko na group langu sasa kwa sasa la WhatsApp kwa ajili ya kuweza kufundishana elimu mbalimbali kwa namba ya simu ya 0657 55 55 50. Unaweza ukatuma namba yako tukakuingiza kwa grupu ili tuwe pamoja inshallah. Wabeja sana. Pesa ni pesa ambazo huzitumia mimi kwa ajili ya mambo yangu ya kuvuta pesa na kila kitu. Wengi husema Babu Haji labda yuko Freemason, ni mchawi. Hapana, imani yangu iko katika hizi pesa. Hizi pesa yumo mpaka rupia humu katika hizi pesa za kizamani. Usione kama vile nakusanya kusanya kama mjinga, lakini pesa hizi ni pesa ambazo zina mambo makubwa sana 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 tena sana. Wabeja sana.